Kwenye kukabiliana na stress kuna falsafa muhimu sana ambazo unatakiwa uzifahamu. Mtaalamu mmoja wa mambo ya saikolojia anaitwa Alan Goldberg aliwahi kufanya utafiti wa watu mbalimbali hasa katika maeneo ya michezo na jeshini, akagundua kuna falsafa mbili kubwa ambazo zinaongoza maisha ya watu. Na wewe falsafa hizi inawezekana mojawapo unaitumia, lakini kikubwa cha kuelewa ni kwamba falsafa yoyote utakayotumia kati ya haya, kuna namna mojawapo inachangia kwa wewe kuwa na stress zaidi na nyingine inakusaidia kutokuwa na stress zaidi. Cha kwanza kabisa kuna falsafa ambayo inaitwa self-defeating philosophy. Self-defeating philosophy ni ile falsafa ambayo inakusababisha wewe ujisemeshe maneno ya kushindwa, ya kuona hauwezi, ya kuona hufai. Unajua kwa siku unajisemesha maneno mengi sana, na takwimu za kisaikolojia zinaonyesha kwamba kwa siku katika maneno ambayo unajisemesha ndani yako, almost 98% ya maneno unayojisemesha huwaga ni negative, ni maneno hasi. Sitaweza, nitashindwa, watanikatalia, vipi asipokubali. Hayo ndio maneno ambayo unakuwa unajisemesha. Kwa kila siku kuna maneno unajisemesha. Sasa self-defeating thought ina philosophy inaruhusu mawazo hasi katika maisha yako. Kwa kila wakati unajiambia mimi sitaweza, mimi sifiki mbali, mimi sitafikia ndoto yangu. Na unakuwa na vitu unavyovitumia, unakuwa na excuse. Kuna mambo ambayo unatolea sababu kwamba kwa sababu hii, kwa sababu hii, kwa sababu hii, kwa sababu hii. Kuna sababu nyingi ambazo unakuwa unazielezea ambazo za kuhalalisha kutokuweza kwako. Kwa hiyo tunasema ni muhimu sana katika maisha yako kukabiliana na self-defeating philosophy. Aina ya pili ya falsafa ambayo inatumika tunaita ni comeback philosophy. Comeback philosophy ni ile philosophy au falsafa ya kusema kwamba hata kama leo nimeshindwa, mimi kesho nitakuja kuweza. Kuna watu wengi sana ambao leo unapoangalia pengine uko chini sana. Ulikuwa na biashara, sasa hivi haifanyi vizuri, pengine imekufa kabisa au imefika chini sana. Ulikuwa na mahusiano na furaha, lakini pengine leo mmeachana na unaishi maisha magumu sana. Ulikuwa na kazi ukafukuzwa pengine, na leo hauna kazi, hauna pesa. Ulikuwa na magari, pengine ulikuwa na madeni, ikabidi uyauze, leo unatembea kwa mguu. Lakini kuna falsafa inaitwa comeback philosophy. Comeback philosophy inasema hata kama leo niko chini, kesho naweza kuinuka tena na kuwa juu. Na hii ndio falsafa ambayo inawafanya watu waishi mbali kabisa na stress. Usiwe yule mtu ambaye unaamini kwamba vile nilivyo leo, matatizo nilionayo leo hayataisha katika maisha yangu. Kwa nini leo usianze kutumia comeback philosophy ambayo inasema lazima nitainuka hata kama leo niko chini kwenye maisha yangu? Ukiwa mtu wa namna hiyo, maana yake nini? Hata stress inapokuja iliyosababishwa na matatizo katika maisha yako, unaamini suluhisho lipo na kuna siku nitainuka tena. Naamini katika mwaka huu utaanza kutumia comeback philosophy kila wakati kwenye maisha yako, kwamba hata kama niko chini nitaendelea juu. Kwa sababu kumbuka, kwenye mambo ya vita tunasema you can lose a battle but you can win a war. Unaweza kupigana kidogo ukashindwa, lakini ujumla wa vita ukafanikiwa. Kama kwenye bondia unaweza ukapoteza raundi moja au raundi mbili au mpaka raundi tatu, lakini mwisho wa siku ukashangaa umekuwa mshindi kwa sababu raundi zingine umefanikiwa. Ninaamini kuanzia leo utaanza kutumia comeback philosophy na itakusaidia usiishi katika stress. See you at the top.